Wapiganaji wa Wazalendo katika Kivu Kusini wameonyesha kutokuridhishwa na wito uliotolewa na uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiungwa mkono na Gavana Jean-Jacques Purusi wa kuwataka kuondoka katika maeneo wanayoyadhibiti na kuachia FARDC. Baadhi yao wanasema wataendelea kupambana hadi mwisho ili kuhakikisha makundi yenye silaha hayapenye katika maeneo yao, wakieleza kutokuwa na imani kamili na maamuzi ya uongozi wa Kinshasa. Wakati wa huo, mapambano makali yanaendelea kuripotiwa katika maeneo ya Fizi, Uvira na Mwenga, yakihusisha FARDC, Wazalendo pamoja na makundi ya waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Kwa taarifa zaidi, tumejiunga na kiongozi wa Wazalendo Dawa ya Panya.
Asante sana, asante sana ndugu journaliste. Ni wenu mzalendo mwenye alikubali kufia nchi yake, dawa ya panya. Ni kusema tu ya kwamba tulimsikia na tunamsikia, tunaendelea kumsikia gouverneur. Unajua batu kama baongei mingi banayo nini yenyewe banajiréserver na ndani, kwa sababu gouverneur anapenda kutuzarau, ni kutuzarau sisi wazalendo. Ile kwanza kutuonesha leo mambo ya kusema munafanya désordre, batababeba Kinshasa, utaenda Ndolo. Eske mwa vita tuko napigana hapa, iko anakamata hata silaha kwenda pigana? Ola kutuencourager, kutuambia watoto yetu mutusikie, sindo tuko wakubwa yenu, tufanye kazi pamoja, tuache mambo ya kuangaliana nyuma mgongo. Ni sawa sawa tu na conseil, mais hapana kwanza kudharau watu, kwanza ule anakatala tutamshughulikia, tutamubeba ataenda Ndolo. Vraiment ile ni jambo moja yenyewe iko natushangalisha sana, kwa sababu unaona batu kama banekala kimya, haiko kusema mnamuogopa mtu fulani, hapana. Kuikala kwetu kimya haiko kusema tunashinda cha kufanya, na Kenya tayua biko na dépasser niveau, bana dépasser ndo niveau. Kama na iko narudisha ile langage ya ene yenye iko na utiliser mukinywa, iko anashindwa ndo kujiretirer kwa ile langage naye tujibiaka kusema kwamba mkinifatafata nitambia baibo wapige. Ndo ukifata tu ile langage ya gouverneur iko napenda kuzungulusha mkinywa wake, ni sawa sawa na langage iko ya intimidation kwa wazalendo. Ayo kama mzalendo akwake intimidable. Rais huyu Kanambe Kazembere alishindwa kutumaîtriser. Ye gouverneur ni nani atatuweza? Kabila alitushindwa, kisha ye gouverneur atatuweza? Général ndo général wa FARDC huyu Gasita alitushindwa, ye atatuweza? Ndo général wa armée alitushindwa, wewe gouverneur mwenyewe huko hauna na armée. Sasa ni vitu mwa wenye quand même hata muko ba responsable, il faut kukamata ma responsabilité yenu mzuri, kwa sababu sisi wazalendo hatuko hapa juu ya marancune na gouvernement yetu. Hatuna na problème na gouvernement, tuko na besoin ya kupiga ni adui umoya mwenye tuko tunapiganisha. Leo inakuwa udépasser niveau ya kwanza. Sasa ni condamner, nataka condamner juu ya nini? Hivi vyote mnaanza kujicommenter, kuanza kuongea sana, bana pasaka kwanza message na ile message ile yenye mi kama mzalendo mwenye niko naongea sai, angelipasha kuona ba responsable ya wazalendo. Tunaomba mutusaidie, tunaona sa vile désordre wala comportement ya baelema mu ville ya Uvira inajafishe mubaya. Tungelomba juu ya usalama shi bote ikuwe mzuri, tuboreshe usalama. Tunaomba wa viongozi muite bakomanda force bale benye mnajua biko ciblé muma bakomanda brigade banani, mubasignale bangani namna ya kujiondoa kwa maposition kwenye bako, bajielekeze kwenye kuko vita, kwenye adui iko. Ulia kusema tubanane banane si wote umu haina bien, parce que angala maafa yenye ko nafanyika, munaonesha kama épreuve kuba kubwa. Mwangalie basoda fulani bale, nani soda fulani wa komanda fulani aliua mtu, angalia hivi, angalia hivi, inakuwa c'est comme si muna passe message kuba kubwa, kuba coordinateur, kuba commandant spécial.
Sasa ile message yenyewe mnapase ndo nasie huko kwenye tuko bana tuletea, mukamate basoda mubajerevi mubajerevi, kila mwenye uko na soda Muvira mumujerevi mujerevi mujerevi, na batampatia ideolojia bien na anatoka na anapanda kuvita. Ingine ya pili ni kusema ya kwamba gouverneur asisabu kama soda iko napanda muvita, unampatia masiku ngapi yeye kubakia kuvilima kwenye adui iko. Kitu kwanza kona yua tuko kuvita, soda ko responsable na bibi na watoto na familia yake na bamama na baba bake. Soit una gouvernement inampatia délai ya miezi ngapi ya wewe utaenda huko napigana, unakaa tembea, unakuya kupause, utoto unakaa murepo ya kukia kutembelea familia. Malgré kama tunafanya coalition wala tunaingia muradi, amuta tubeba gisi mwa mnapenda. Mzalendo yuko matricule. Kama kuko difficulté ku famille, anapasha kuangalia huko kuko usalama. Benzetu biko huko batadefendre, mais kuko kimya. Napasha shuka angalie mouvement ya famille. Inakuwa mutamupata vile, inakuwa kwanza kumutracasser. Mzalendo naye mnaanza kumtracasser. Mulikimbia FARDC yetu ilikimbia hapa. Ili FARDC ilikuwa ya kwanza kukimbia. Malgré langage ya population kwamba se na mwana hapo mbona muleza jire muleza kimbia. Sisi tukukimbiaka, sisi tulijiretiraka, evo alikimbiaka. Sisi tulijiretire, sisi tulifanyaka ndo nani repli stratégique parce que tunaishiwa munition. Munition yote basha kusambula, basha kuharibisha. Eh? Chivira anasambula camion ya munition. Sasa tsenye banabambia repli stratégique. Bas evo basoda basha kimbia. Munition inaisha. Wote abakia kuna pigana. Sisi tukukimbiaka tulijiretiraka ndo repli stratégique tukaenda fungia Makobola. Mais FARDC muliona inaenda wapi? Misisi yo ilikuwa inaenda. Baraka inapita. Mulituona sie tunafika seme mzalendo ya ule ko mbara iko Misisi biko banakimbia. Muliona kata image ya mzalendo ko nakimbia. Muliona ni image ya FARDC. Mais tulitoka hapa Uvira banafanya trezo yabo, tunaenda tunafungia Makobola. Tunasema wakufa kufa. Bakufa balikufa na benye banabakia banabakia. Na vita nasonga mbele. Langage ya babiongozi bangana namna kujigérer. Hii problème ya kusema waanze kujifanya ebo ndo ebo. Beko na milimo ya kutumiliki na kutubeba makili yenyewe wanapenda. Hapana. Hakuna responsable wa mwenzake. Mzalendo hana matricule. Hii kazi tunafanya tunaingia muradi ni volonté. Na ile mnataka mtuingize mwakili yenu ndio uko natufanya sisi tunashindwa kupiga adui, banaanza kutubeba munani, kutubeba kusema ke muingie mcessez-le-feu. Juu oh, bana mtu gana na dépasser cessez-le-feu, mumkamate, mumfunge, mumtume Kinshasa. Anapaswa kuheshimia mkubwa wa nchi. Ile kitu kile kitatuluma sana. Na huko nasikia nakwambia mwende kumalinde fro, tunaenda kumalinde fro. Chakula ya kukulisha basoda iko inatoka ya kueneana wapi? Basoda wote tunalomba mwende kulinde fro. Na ndio vile tunalomba na mwe mtuunge mkono, mtusaidie kwa chakula, tusikose chakula. Hatuna na makazi, hatuko matricule. Hatuna seme na prime ya kila mwezi. Prime hii prime naletewa ni jua kuona tunakamata Uvira. Ndio prime wanatuletea kwa volonté ya bakomanda force wenyewe walikuwa hapa FARDC, banatufanyia démarche tunapata ile unité. Na ile unité kushiba matu kuipata na tukulalamika. Haina kusema ndo tulifata armée juu ya makuta, hapana. Na ingine ya pili, ndugu journaliste, ni kusema ya kwamba mu axe ya Minembwe hii siku yote sasa vile si nibambiaka Minembwe yote iko tombé. Na yajua nini nilisema Minembwe iko tombé? Parce que force yetu yote ishakuwa ndani, yote ko ndani, yenye nabakia banasemaka ratissage. Ratissage unaweza kuya muko mnafanya ratissage, mais adui iko déjà mu mandaki ya système ya kusema munapiga macho, munapiga macho amoni asha iko déjà mwandaki ile andaki ndio kwa sababu mwenye anataka kujidefendre pourvu que kukuye renfort yenye takia kumsaidia naye angali kama ataweza kujiprotéger. Bakujisalimisha kwa jisalimisha. Mimi nawaza maimage kuko bale abayona mimi maimage iko na kuko nyingine maimage iko bien, iko caché.
Bakujisalimisha biko najisalimisha, na benye biko bakupenda kujisalimisha biko wanakubali kufa. Na kuko mko jipika tu sasa hivi tu aba ba voisin batusi Rwanda biko wanajua bo peke iko najipiga peke masasa, anajua anatupa anapiga papa papa, anakufa, anaacha arme chini, anaangalia tumia hapa hivi kumafa nishafanya au wakongomani aweze kuniacha mzima. Yeye peke tu anajiuliza tu ile makesho, anaona hapa hivi vo mimi najua tu mimi peke paske batanda bana nikatakata, anaanza waza vibaya, hapa wakongomani watanifahamu mbaya. Mais sisi wazalendo hatukufuata kabila ya mtu, tunafuata ni adui. Hata we adui utajiingiza mkabila, hata we adui utajigeuza sio unakuwa civile Munyamulenge, kama tutakubana tunakuchinja. Paske muko na ile tactique ina kufanya kama tunawashinda nguvu, mnageuka mnageuza kabila, tuko Banyamulenge tuko ba civile. Arme unafichika. Me uko soda ushawa watu. Ile yote tactique tushakuwa nayo na tuko na identité ya kila mtu mwenye ko mwa ex Minembwe. Mtu yote, mtu wote ule tusha kuyua ba civil na tusha kuyua mwenye yakamataka sila na tusha kuyua soda ni nani. Nawaza kwa uwezo wa Mungu kila kitu kiko bien. Ni kuambia tu ya kwamba ku akili ya mtu mwenye ana na akili ya kuangalia mbele ndio iko napenda pane kwabo. Ni kwa mtu mwenye anaangalia mbele hawezi penda apane kwabo. Nikisema ya kwamba sisi wazalendo tuko imara, tuko imara. Na journée ya leo hii niko nasema leo tuko le 5 dimanche avril 2025, 2026. Minembwe moto kuna waka, kulikuya avion yenye ilikuwa inaleta renfort na basoda kutoka Rwanda ikishuka kwa sasa vile singo nawaambia ni kare drone ndio kenye bako sha kufungia, banafunga ndio wanafungia roho kwa drone, ndio wanafungia roho, banasema hapa bakirécupérer na tunaenda are drone ndio ile banafungia pepo pale, banasema hapa hivi vome kufa. Avion ilikuya, Mungu anasaidia, gouvernement ina neutraliser ile avion na waza kila kitu kiko bien. Na hadi ile saa hii niko naongea, benzetu yuko muvita. Muramvya ilikuwa contrôlée côté moja ilikuwa contrôlée na M23 na côté ingine ilikuwa contrôlée na sisi wazalendo na FARDC yetu. Mais yote à partir ya jana jana na juzi tulirécupérer Muramvya iko mu plateau ya Uvira, tulirécupérer yote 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 yote. Adui kwenye anaanza simamia hapa saa hii atuite na position yake. Atutakwambia sema iko kumwingine fulana na ile mwingine haiko tena mwingine, inakuwa ni mpori. Anakuwa nikala kumulima na ile mulima ina na jina. Banapatia fasi jina kwenye fasi kwenye batu wanakuweko bana create jina na ku. Mais leo hakuna jina. Ndio kwenye banakuwa mkipori banakala mule. Bana baba tukiwakimbiza banakimbia mbele. Ndio ile. Nawaza yingine ya kuongezea ni concernant kwa kuya kumusikiliza yeye coordinateur wetu wa wazalendo mzee Mbeba Maono William Amuri ya Kutumba. Mzee wangu kwa kweli kwa kuongea uliongea mzuri sana na tulikushukuru. Uliongea saa baba na ukafoka saa baba kwa batoto. Na ingine ni kusema ya kwamba mtu mubaya haupashi kumusemea. Kama anafanya kibaya na kama anafanya kizuri, muoneshe mabaya yake na muoneshe mazuri yake. Ile kukuya kusemea commandant région wala kukuya kusemea gouverneur, utaonekanika wewe musampusa wewe ndio unajibagua mu bengine. Vomie kama kuko kabaya, kuko makosa yenyewe unaiona Kukotea FARDC idénonce nayo, na kama kuko makosa ku batoto bale unatuyua si batoto yako na si unatukosoa na basi kudépasser niveau uko palo ko baba coordinateur ko baba gouvernani FARDC na gouverneur basi kudépasser niveau ya iko kuita batu. Eske ile habari abakuyongea? Pourquoi gouverneur anaconfirme, anasema baende kuma ligne de front? Sasa leo nakia kupanda kumedia na katala ke gouvernani commandant région akuongea ile kitu. Sasa pourquoi gouverneur akiongea? Sasa ile langage yenyewe gouverneur anaiongea inatokea wapi? Wewe una démentir, unasema ni habari ya bongo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii. Gouverneur naye anaconfirme kwa kuiongea, anasema tunaambia wazalendo baende kuma ligne de front, batoke muvila Uvira, bakikatala tutabafunga, tunabatuma Ndolo. Sasa una démentir kubitu gani na unakatalia mutu juu ya nini? Umuoneshe balikukosea, bana dépasser niveau. Hii message hii wewe ndio ungepasha kutupatia. Atupashe kufuata kwa message ya commandant région. Haiko commandant, ni commandant région FARDC. Wewe na sisi tuko na responsable wetu ni wewe, wewe ndio na collaborer nabo. Hata hauna mzalendo wa chini mwenye ataenda lomba sila ku région. Ni wewe coordinateur wala adjoint wako ndio bataenda ku région kwenda kamata munition yenyewe nakuya, wala hata chakula yote ile ni wewe na coordination yako ndio itaenda. Hakuna mzalendo mwenye ataenda kula sema mimi niko commandant force fulani na kia mnipatie chakula, batamwambia ita coordinateur wako ndo akuye. Sasa pourquoi bakupitia kwa wewe responsable? Pourquoi bakukonesha upase message kwa soda ule mwenye asikii? Wewe ndo sasa utoshe oda, mina autoriser kama munisikii mie coordinateur wenu, na pana oda kwa commandant région, mutu wote mwenye batapata mu ville ya Bukavu ya Baraka, mu ville ya Uvira wala munani yote bana mkupata na arme wala nafanya désordre, mi natosha oda bamufunge na natosha oda bamufunge, na kila mtu anasikia message yangu comme commandant wenu wa wazalendo, comme coordinateur wa wazalendo. Ile ni ya maana sana, tungekusikia mzee wetu. Mais hapana kukia kusemea mtu asafanya makosa, anapenda kumpakala mafuta. Hapana, haina bien.
Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Justin Bitakwira amewasili mjini Uvira akitokea Kinshasa. Kuwasili kwake kumepokelewa kwa furaha kubwa na wakazi wa eneo hilo, wakimchukulia kama kiongozi muhimu katika juhudi za kuleta maendeleo, amani na utulivu katika mkoa wa Kivu Kusini. Justin Bitakwira anajulikana kwa msimamo wake wa kuunga mkono masuala ya kitaifa na kulinda maslahi ya wananchi wa mashariki mwa Kongo. Amesema haya baada ya kuwasili Uvira.
Les Wazalendo ne doivent pas être traités comme un citron qu'on a sucé et après avoir sucé, on jette. Les Wazalendo ne sont pas de papier hygiénique. Ce sont des patriotes. Ce sont des gens qui ont défendu, qui défendent la République et continueront à la défendre. Et ici, je peux vous dire que, avant mon arrivée, j'ai eu quand même l'occasion de rencontrer le président de la République. Nous avons discuté sur votre situation. Et j'espère qu'à mon retour, je rendrai encore compte. J'ai appris qu'un politicien aurait déclaré que les Wazalendo doivent être maintenant arrêtés. Non, je crois que c'est un déplacement de langage. Les Wazalendo doivent être récompensés. Parce que les Wazalendo et les FARDC sont devenus des jumeaux. C'est vrai, dans chaque corps, il y a des brebis galeuses. Dans chaque corps, il y a des brebis galeuses. J'aurai des séances de travail avec eux pour leur dire que tout celui qui se prétend Mouzalendo, alors que c'est un faux, vous allez vous occuper de lui. Le passage de la rébellion ici à Uvira nous a aidés à nous connaître. Maintenant, ici à Uvira, on connaît qui est qui, qui s'est comporté de quelle manière, qui a trahi. Et d'ailleurs, j'avais lancé un message de paix où je disais qu'on ne s'attaque pas à certaines communautés. Parce que la communauté de Bafuliru était celle qui était plus déployée par les rebelles ici, et c'est eux qui passaient seulement à la radio pour Sensibilisés. Et nous nous sommes dit non. Donc parmi nous, il y a des Kagame. Maintenant, ces Kagame doivent savoir qu'ici, c'est la République démocratique du Congo, ce n'est pas le Rwanda. Dieu nous a donné ce pays. Il a donné aux Rwandais leur pays. Et c'est inconcevable que quelqu'un qui cherche à vous arracher la terre, vous l'accompagnez. Non, venez, venez prendre notre terre. Vous êtes Congolais de visage, mais d'esprit, vous êtes des homonymes de Kagame. D'esprit. Tu peux parler Kifuliru, tu peux parler Kibembe, mais je n'ai pas vu encore où un nom d'un Mubembe qui était dans la ligne. Tu étais avec les M23? Non. Je dis que les informations à ma possession, il n'y a pas eu de Babembe engagés dans la rébellion ici. Jusque-là, je n'ai pas de nom. Mais vous connaissez nos frères ici, qui passaient dans les médias ici, louer Kagame, louer les morts, louer ceux qui nous tuent, mais eux aussi pour mettre encore le pied ici à Uvira. Je crois que certains, on peut les manger crus. Sans les Wazalendo, sans les FARDC, la République démocratique du Congo n'existera plus. N'est-ce pas?
Oui.
Oui. Est-ce que vous savez que Uvira maintenant, après Kinshasa, c'est Uvira qui est connu dans ce pays? Est-ce que vous savez ça?
Oui.
Oui, oui, qui dit Uvira dit qui? Wazalendo d'abord, Bitakwira ensuite. Et le maire de la ville enfin. Donc ici, je le dis devant témoin, personne ne doit vous frustrer. Sans vous, nous serions déjà dispersés jusqu'en Égypte, à pied. Les Hutus du Rwanda en 94, ils sont allés en Égypte à pied, en train de fuir. Alors maintenant, c'est nous qui devons fomenter, nous devons consolider la force des Wazalendo. C'est ça notre travail. Parce que si cette guerre vous avez trouvé dispersée en brousse, on parlerait d'autre chose. N'est-ce pas? C'est parce que la guerre vous a trouvé ici. Alors, je ne veux pas monopoliser la parole. Mon message ici, c'est un message de paix, c'est un message d'encouragement, c'est un message de félicitations pour tout ce que on est en train de faire pour notre pays. Et civil ou militaire ou Muzalendo, qui va aller contre la République, il ne sera pas militaire, il ne sera pas civil, il ne sera pas Muzalendo, n'est-ce pas?
Oui.
Oui. Nous sommes là, c'est vous les protecteurs de la République. Et personne ne doit se mettre à vous frustrer.
Hali ya taharuki na wasiwasi mkubwa inaendelea kutanda katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini kufuatia kuendelea kwa mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na waasi wa ADF NALU. Wakazi wa eneo hilo wanasema vitendo vya ukatili vinaendelea bila kujali umri au jinsia, jambo linalozua hasira na hofu kubwa miongoni mwa wanajamii. Kutokana na hali hiyo, watu wengi wamelazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo wanayoyaamini kuwa salama zaidi. Wananchi hao wanatoa wito kwa viongozi wa ngazi za juu kuingilia kati haraka ili kurejesha amani na kuhakikisha usalama wa raia unalindwa. Ripoti mpya ya Congo Research Group na Center on International Cooperation inaeleza kuwa M23 imejenga mtandao mpana wa ushirikiano na makundi ya silaha katika maeneo ya Ituri na Kivu Kusini tangu mwaka 2023. Katika eneo la Ituri inadaiwa kuwa M23 imeunda uhusiano na makundi kama Zaire pamoja na CRP ya Thomas Lubanga. Mamia ya wapiganaji wanaripotiwa kupata mafunzo katika kambi ya M23. Kwa upande wa Kivu Kusini, ushirikiano umejengwa na kundi la Twirwaneho baada ya mazungumzo ya muda mrefu yaliyochochewa na hali ya usalama na shinikizo kutoka kwa jamii wa Banyamulenge. Ripoti inaonyesha kuwa ushirikiano huu umeongeza uwezo wa M23 kupanua ushawishi wake nje ya maeneo yake Ya kawaida ya Kivu Kaskazini. Aidha, inaelezwa kuwa ushirikiano huo umeanza kuingizwa hata katika mafunzo ya itikadi ya makundi hayo, jambo linaloashiria mipango ya muda mrefu ya kuimarisha muunganiko huo. Watu 9 wakiwemo vijana wawili kutoka familia moja wameuawa katika maeneo ya Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hilo limetokea katika eneo la mgodi wa Kala, kitongoji cha Kalambi, wilayani Mwenga pamoja na eneo la Walungu. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wengi wa waathirika walikuwa wakidai mishahara yao kabla ya kuuawa, huko waasi wa M23 AFC wakitajwa kuhusika na tukio hilo. Aidha, kijana mmoja anajulikana kwa jina la Shukuru kutoka kijiji cha Kalimoto alinusurika katika tukio hilo na anatajwa kuwa shahidi muhimu wa kilichotokea.
Ni mpango gani ambao ninyi mnaufanya ili kuhakikisha kwamba Wanyamulenge waliopo katika eneo la Kamanyola wamerejeshwa katika eneo zao na kupata?